Kwa msimu huu?
Hapana, si hatukutarajia kabisa kwamba tunaweza tukaishi maisha ya hivi kabisa kabisa. Ndio maana hata siku nilivyokuja hapa nikasema, unajua viongozi wetu sawa, wakubali kwamba wamefeli. Unaona, miaka 4 tumefungwa mara 6 na jamaa huyo. Sasa wewe kwa nini usiseme basi mimi nimenyosha mikono, chagueni angalau wengine nao tuone maisha yaendelee.
Maisha yaendelee.
Wewe umezidi kushikilia kijiti, mwisho tunahisi kwamba labda wewe ndio una sababu. Kwani usijitoe baadaye kesho na kesho kutwa tutakuja tutakurudisha tena, maana ni wetu, tuko pamoja.
Kwamba hizo mara sita zote anachikia chooni.
Unaona?
Mnyama akipigika yeye anakimbilia chooni anachekelea.
Na inaonekana kuna zingine zinaendelea mbele huku.
Yeye hamjui.
Kama hata Manara alisema kwamba Simba mpaka 2030
Nyie ni kuteseka tu.
itateseka.
Na mko tayari kwa hilo.
Na sasa hivi ni mheshimiwa diwani.
Manara.
Kwenye mnatamani hata viongozi wenu. Kwa mfano jana tumeona Engineer Hersi alikuwa anatoa nondo FIFA kule. Mlikuwa mnatamani kuona viongozi wenu wenyewe wanapata mashavu kama haya, kwa sababu hii pia ni achievement kubwa sana. Rais wa club kama Yanga, Yanga sio kubwa kiasi hicho Afrika, tofauti na Simba, lakini ukiangalia achievement yao ni kubwa kuliko Simba.
Ndio.
Kwa hivi mlikuwa mnatamani viongozi wenu wenyewe wapate mashavu kama haya, klabu iendeshwe kwenye njia ambazo, kwa sababu utulivu ndani ya klabu ni mafanikio ndani ya klabu, ndani ya uwanja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii hali ambayo iko ya utulivu ambayo iko Young Africa nilikuwa kwenu pia.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa kwenu. Lakini kilichotokea hapa katikati si, lakini hata Yanga pia sio kama
Yani mimi si, yani ilikuwa Simba, huu utulivu ulikuwepo Simba, lakini ni tofauti na uongozi.
ulikuwa Simba, yeah. Yeah.
Yani uongozi wa Young Africans umenyooka sana. Kwa sababu gani? Wanamsikiliza mtu mmoja.
Sawa kabisa tena hiyo, yani mtu ambaye amekuja, hata haya makombe yote tunayoyaona haya ni makombe ya Hersi engineer, wala sio ya klabu.
Kabisa.
Yaani jamaa yeye yuko straight na yeye yuko wakati wote kuingia sehemu yoyote, hata hapa hivi anaweza akaingia na akaongea ya kwake mpaka nani.
Na mi anachuna.
Kwa kiongozi wote hawezi kuwa na jazba mbele ya watu ambao wanaongoza.
Yeah.
Yani ni mtu ambaye yuko nani emotion.
Yani hiyo sio amsori ya boom. Hiyo lazima unyooke.
Reality kwamba hana sifa za
Kwamba ana sifa za kuwa kiongozi ya.
Yaani
mnadhania wao pia ni sababu ya haya ambayo yanatokea hizi vurugu vurugu.
kubwa. Alafu sisi tunahisi kabisa, tunachohisi ni njaa. Tunahisi ni njaa iliyowafanya hivyo. Sasa wameshapikwa, wanashindwa jinsi gani wataweza wakageuka.
Okay.
Unaona? Kwa sababu utakapowaangalia wao matendo wanayofanya, alafu sasa hivi angalia wanavyozidi kujaribu kujikusanya ili angalau wapate nguvu za tena za kuendelea kunani. Hivi kweli wana akili tena, wanahitaji tena kuja kugombea? Huoni kama kwamba kuna kitu ambacho wanajua wanakipata huko?
Kwamba tarehe 29 Januari uchaguzi wa Simba.
Wanategemea.
Madaraka yanalevya. Kwa hiyo mtu lazima
Sema akigombea tena itakuwa hapana bana.
Hapana.
Agombee tena.
Sura hivi Abu, ungekuwa wewe
Na masakata wote wanaendelea agombee tena.
Ah.
Wanasema, anasema na ana uhakika tena wa kutaka kushinda.
Sasa kwa sababu wanachama wa Simba wenyewe ni wanafiki na wanasalitiana, lazima mpigie kura.
Ndio maana sasa siku ile nilikwambia inatakiwa sasa hata wanachama waache ili mashabiki tuchukue timu, lakini ya wanachama kama ni hao hao ase
yani sio ampigie kula.
Abu, kuna siku ulikuwa unasema kwamba yani kama ili vuguvugu linaendelea na mwenyekiti bado anaendelea kuwepo na wanachama na mashabiki hawamtaki, waache kwenda uwanjani, waisuse
viongozi watatusumbua.
Mnazuia susa timu, mnasusia timu of course.
timu. Bado tunataka bana uongozi wa juu.
Tanzania mtu hawezi kufanya hivyo.
Wanaweza, wanaweza,
Asiingie mtu hata mmoja uwanjani.
Wanaweza pakubwa sana kama mtu wanaweza, ila kitu ambacho kinatokea ni kwamba wanachama, mashabiki na wanachama wa Simba wengi wamegawanyika.
wanaweza. Sisi bana hatutaki uongozi ulioko juu.
Kuna ambao wanasema Mangungu, juzi tumekuja na taarifa ya Julio. Julio anasema haoni shida ya Mangungu. Sasa mtu kama yule pale huwezi kumwambia chochote, haoni shida Mangungu, anaona mwenyekiti yuko fresh kabisa.
Na kama Julio anakuambia hivyo basi kweli Mangungu hana shida. Ina maana kuna shida ndani ya viongozi wengine.
Ya anasema
Unajua Simba mimi nashindwa kuelewa namna ambavyo wanaiendesha klabu yao. Sawa, sijui kuna bodi ya nini nini, bodi sijui ya nini. Yaani vipengele viko vingi.
anasema Julio anasema shida ambayo ipo ni upande wa mwenyekiti wa kumnunua. Tuliwahi kukaa hapa tukazungumza maisha ya Simba baada ya wachezaji wa mkopo kuondoka yatakuwa ni yapi?
Yaani mimi binafsi nashangaa sana taarifa za mtu kama Rushine. Yaani unajua performance ya Rushine kiukweli kabisa sio mchezaji ambaye Mamelodi yetu alimuacha.
Yani walimpa muda ajaribu kurejesha performance yake ambayo yupo nayo. Na kweli amekuja Simba ametuonyesha vitu vingi sana. One of the best defenders sasa hivi Tanzania, huwezi ukaacha kumtaja Rushine De Reuck. Na mimi naamini kama hii performance yake angeendelea nayo mpaka mwisho wa msimu. Sasa hivi yuko na injuries, ndio? Na tunaenda kwenye AFCON. Akirejea kwenye Premier League tukamuona ana performance hii, msimu ukaisha, yupo kwenye performance hii, anastahili kuwa defender bora.
Of course, yeah.
Sawa. Hata pia mchezaji bora kutokana na kile ambacho anakifanya. Mimi nimemuona kwenye game za Premier League namna ambavyo anafanya.
Yeah.
Anafanya kazi ya ulinzi vile ambavyo inatakiwa. Umeona, ni miongoni mwa walinzi ambao wana maarifa makubwa sana. Very professional Rushine.
Yeah.
Umeona. Sasa Simba kumpoteza pia mchezaji kama huyu na penyewe ni changamoto. Hivi imagine haya Rushine naye aondoke, Maema, haya Soa, Morris Abraham.
Simba itakuwa Simba gani tena?
Itakuwa ni Simba gani? Si ndio wataendelea kuwapa watu pressure, watu wanazimia. Yani imagine sasa hivi mwana Simba hajacheza game, lakini maneno tu yale anaweza kazimia.
Akisikiza vipindi vya michezo kama hivi ndo na data.
Yani bora hata kwenye vipindi anaweza ka refresh mind. Lakini ukiwa hivi, ukiwa naye hivi ana kwa ana, unaweza ukabishana na mwana Simba ukashangaa tu pressure na mpanda.
Juzi mzee wa Bayobwela juzi kulikuwa kuna shabiki alilia. Shabiki alilia kweli.
Mtu analia, of course inaumiza.
Ule mzee kabisa.
Mimi nisikiza makala moja, anakuambia kwamba unaweza ukaachwa na mpenzi wako ukasahau, lakini huwezi kuacha mapenzi ya club. Mfano Simba na Yanga, yani huwezi.
Of course.
Ndio maana ninasema kwamba Haji Manara, mimi namtoleaga mfano. Haji Manara sasa hivi anaelekea miaka 50. Hawezi kuja kutuambia yeye ni shabiki wa Young Africans, umeona? Wakati yeye ni shabiki wa Simba. Huwezi kuhama, yani Abu, ushawahi kufikiria siku moja uhame kati ya Simba au Yanga?
Hayo
Kwa mtu kwa
Ndio maana mimi mtu akiniambia eti mimi nashangilia Azam, namwangalia umri wake kwanza.
na unamwanga
Wewe unashangilia Azam kweli?
Mzee huyu hapa anaweza kutoa reference kwamba inawezekana timu kuhama kwa sasa hivi. Mzee, kwa umri uliofikia ukaihama Simba.
Simba siwezi. Yaani alafu hilo ndio sasa mitaani kila siku tukienda yani mtaani watu wote wanajua Simba, wakiniona mimi wanajua Simba. Sasa matani watu wa Yanga wote sasa matani ni kwangu. Wananiambia hama hama. Sasa nikawa nina pete, unaona hii pete hii? Naambia jamani, hapa nimefunga ndoa. Wanakuambia kilichofungwa na Mungu binadamu hawezi kukija.
Binadamu hawezi
Azikitenganisha.
Wanacheka, yani utani utani anaishi hapo. Unaona?
Lakini kwa matokeo sasa hivi na hali jinsi klabu ilivyo, furaha hamna kabisa mtaani. Hamwezi kutamba.
Alafu mimi unajua kuna wengine washabiki tumegawanyika. Wapo mashabiki wa matokeo ya Simba na washabiki wa klabu ya Simba.
Yeah.
Unaona? Sasa kuna wengine sisi ni washabiki wa klabu, sio washabiki wa matokeo. Ndio maana hata kama tumefanya vibaya, sisi Simba ni yetu.
Mnaipenda iwaue, yani mko nayo mwanzo mwisho.
Tunaipenda sana. Sana. Sana sana sana.
Ili dirisha dogo mtapoteana hapa katikati kwa jinsi ambavyo taarifa zilivyo hivi.
Mimi nadhani hizo ni rumors tu, haiwezi kuwa kweli.
Yeah.
Hata wenyewe nadhani viongozi hawawezi wakakubali. Hivi unaondoa wachezaji karibu 8 kwenye dirisha dogo na ni wachezaji muhimu.
Ni wengi sana.
Inawezekana kweli?
Mimi binafsi kwa sitarajii Simba kuongeza mchezaji.
Jana wakati naangalia game ya Man City kwenye ukumbi wa mpira, kuna mwamba mmoja ni shabiki wa Simba. Yaani alipaniki kiasi kwamba akashindwa hata kumalizia game ya Man City kutokana na pressure ambayo alikuwa nayo. Umeona? Yaani ubishani tu ule masiala, watu wanatania na nini. Yaani mtu anaumia. Alafu ni mtu ambaye alikuwa anaamini kutokana na performance ya NBC Premier League ambayo Simba alianza nayo na performance ya Young Africans kwamba wao Simba wanaweza wakafanya vizuri kwenye group stage, lakini matokeo yakaenda tofauti.
Yeah. Of course.
Kwa hiyo jamaa namna alivyojiaminisha akajikuta ni mtu mwenye hasira. Nikamwambia mpira bana uhitaji vitu kama hivyo.
Hapa katikati though, hata kama sio kwa level hizo, lakini situations zinafanana. Surprise inakuwa created na wachezaji au kocha. Kocha ndo anatengeneza surprise au wachezaji?
Wachezaji.
Wachezaji.
Wachezaji kuna muda wanaona basi na sisi tunaweza kufanya, kama hao wameweza na sisi tunaweza kufanya. Kwa mimi Yani mwalimu anakuja tu na mpango mkakati mzuri kwa ajili ya timu yake, ila wachezaji ndo wanaenda kufanyia kazi ule mpango mkakati wa mwalimu. Kwa hiyo wachezaji wakiamua kumpa kitu mwalimu, wana uwezo wa kumpa mwalimu kulingana na aina ya timu pia wanayokutana nayo.
Yeah.
Kwa wachezaji wanaweza wakaamua kufanya vizuri kama wao na kumtengenezea mazingira mazuri mwalimu, kwa sababu mwalimu pia anaweza akaenda akawa anatafuta CV nyingine ambayo itakuwa kubwa zaidi. Lakini mchezaji anaenda kwa ajili atoke pale alipokuwepo aende sehemu nyingine tofauti. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wanaweza kufanya kitu na kulingana na timu zilizopo kwenye AFCON msimu huu, naamini zinao wachezaji ambao wanaweza wakatoa surprise nzuri kulingana na majina yaliyopo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sitoshangaa kuwepo kwa surprise, ila nitashangaa baadhi ya timu kutoka mapema.
Yeah.
Kwa mi kulingana na aina wachezaji waliopo kwenye timu ni mpango tu mzuri. Yaani kama wewe mwalimu wa Abu ukitengeneza mpango wako mkakati ukawa na wale wachezaji ambao wanaweza kufuata yale unayofuata wewe, naamini kila kitu kinaweza kikafanyika vizuri na mambo yakaenda sawa.
Nadhani AFCON ile ya kwanza kabisa ulishuhudia.
Nishuhudia.
AFCON ile ambayo ndio Tanzania tunaenda. Sisi kama Tanzania, AFCON ya kwanza kabisa. AFCON ya sasa hivi tunaenda kwenye AFCON ya 4 bila ushindi. Ukiangalia jinsi competition ilivyo, ushindano ulivyo, makundi yote ambayo tumefanikiwa kuwepo, ya hali ya timu ya taifa, tumetoka kumsikia kocha Julio hapa anasema kwamba bana, hali sio nzuri kwenye national team, hatuna quality player, lakini makocha wanakuja makocha wazuri. AFCON hii hapa kwa mara nyingine tena Tanzania tuna nafasi ya kutoboa kupata hata ushindi mmoja.
Of course sasa hivi ushindani uliopo, unajua wachezaji wetu hawa sasa hivi wanashindana sana na hawa wachezaji wa nje ambao tumewaleta kwenye vilabu. Sasa ule ushindani unawapa ile nguvu na moyo wa kuweza kufanya vizuri zaidi ili waonekane wakati wanashindana. Kwa hiyo na imani timu yetu, mimi naamini bado, naamini timu yetu sasa hivi ni nzuri. Kwa sababu huku kwenye vilabu ina ushindani mkubwa wa namba.
Yeah.
Wanashindana na namba za hawa wageni waliokuja. Kwa hiyo ina maana ile nguvu ya mazoezi wanaifanya wakiendayo kule watafanya vizuri.
Yeah. Kwa mpaka sasa hivi unadhani kipi ambacho kinatufelisha kupata ushindi wa kwanza? Maana tunahitaji ushindi wa kwanza. AFCON 4 hakuna ushindi wowote. Taifa ambalo limefuzu tournament nyingi bila kupata ushindi.
Kabisa.
Mara tournament 4 unacheza game tatu tatu.
Yeah.
Game 3, game 9, unaenda kucheza game 12 bila kupata ushindi. Game 12 bila matokeo chini ya Gamondi. Na sasa hivi anaenda yeye akiwa na squad ambayo bado hata makocha waliopita wenyewe wanaipiga mawe sana ile squad. Alipata nafasi moja tu ya kuweza kufanya marekebisho ya kumuongeza
Selemani.
Jamani,
Selemani baada ya kuumia.
Selemani si alikuwa ni replacement kwenye new generation. Tunakutana na vitu vingi sana, tunakutana na wachezaji ambao wapo kwenye modern football.
Yeah.
Kwa sababu AFCON inatuletea wachezaji ambao wanacheza Premier League England, wanacheza Spain, wanacheza Italy, wanacheza France, wanacheza German na ligi zingine kubwa duniani. Wanakuja kwenye AFCON na ni jukwaa special kabisa ambalo linawafanya wachezaji wengi. Yaani mchezaji anaweza kuwa anacheza labda Palace, Crystal Palace pale England, lakini performance yake ambayo ataionyesha kwenye AFCON inaweza ikavutia vilabu vingine.
Yeah.
Anaweza akavutiwa na Bayern Munich ya Ujerumani, anaweza akawavutia PSG ya Ufaransa, umeona.
Yeah.
Au hapo hapo England akawavutia United, Liverpool, Arsenal na timu zingine.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini hii AFCON tunaenda kushuhudia vitu vingi sana. Timu yetu ya Tanzania kama anavyosema Julio kwamba hatuna quality player, yuko sawa.
Yeah.
Hatuna quality player kwa maana kwamba hatuna wale wachezaji ambao wengi ni professional. Unajua tukisema mtu professional, watu ambao wanaelewa nini maana ya football wanajua kabisa mtu professional ni mtu ambaye yuko vipi, umeona?
Sure.
Yes, kwa national team yetu sisi inaenda kwenye AFCON, sitegemei surprise yoyote kutokana na aina ya kundi ambalo tupo nalo. Amini ninachokwambia.
Utofauti wa.
Na kwenye AFCON ya msimu huu hatuna surprise ambayo itakuwepo kutokana na namna ambavyo national teams zimejipanga.
Hakuna. Kwa
Yaani tunaenda kuyaangalia yale mataifa ambayo yana wachezaji wakubwa, yana nyota wakubwa. Unaenda kutaja taifa kama Algeria, Tunisia, Morocco ambaye ni mwenyeji, Senegal, Egypt, umeona.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na kuna mataifa kama Burkina Faso hatuyazungumzi sana.
Ambayo yanaibuka of course na anatupa surprise, yeah.
Yes, yanaibuka na baadhi ya nyota ambao ni wazuri. Kuna DRC Congo.
Yeah. Yeah.
Umeona kuna baadhi ya wachezaji wake wameamua kuchukua uraia, wamerudi nyumbani.
Of course.
Baada ya kuwa hawakuitumikia Kongo kwa muda mrefu, sasa wameona ni sehemu sahihi ya wao kuja kuchezea Kongo na wamefanya vizuri.
Yeah. Of course. Pakubwa. Mmekaa kama watu wa mpira, mmekaa mmerealize kwamba sasa hivi Kongo ni taifa ambalo liko kwenye piki yake.
Kabisa. Yaani ni Kongo ambayo ina generation nzuri sana. Ukiwakumbuka wachezaji kama wakina Yusuf Mulumbu, watu kama wakina Tresor Mputu, ambao
Yeah. Mbokani.
Mbokani.
yes, wakina Mbokani ambao walipita DRC, hawakuwa na generation bora kama hii hapa.
Yeah.
Ya kina Wan Bissaka ambaye amekubali kurejea kuchezea Kongo.
Axel Tuanzebe.
Kina Tuanzebe, umeona, na wachezaji wengi ambao DRC wapo nao wana generation bora sana, na hata qualification yao ya World Cup mimi nawaombea waweze kuqualify kwenda World Cup kwa sababu wana deserve kutokana na quality ya wachezaji ambao wapo nao.
Yeah. Yeah.
Kwa mimi naamini safari hii kwenye AFCON hatuna surprise ya aina yoyote ile.
Coach Yusuf anasema hakuna surprise kabisa. Especially kwenye
Aliwahi kupita Simba kama kocha na mchezaji. Na ni mtu ambaye anaijua vizuri klabu ya Simba.
Yeah.
Kuna muda au kuna nyakati anavyokuwa anazungumza, anazungumza vitu ambavyo anavifahamu.
Uchungu.
Yani anazungumza kwa uchungu, lakini pia anazungumza vitu ambavyo anavielewa. Umeona? Kwa mfano hiki anachokwambia kwamba kazi ya Mangungu ni kufungua kikao na kufunga kikao.
Yeah.
Asaini cheki wala asaini chochote kile. Umeona watu wanajificha kwenye mgongo wa nani? Wa Mangungu. Ni kweli kazi ya mwenyekiti ni kufungua kikao na kufunga kikao. Yaani
Kama alivyofanya kwa mkutano mkuu.
yuko sawa. Hata kama angefika muda wake
Bana, sio kwa utaratibu ule sasa.
Sio kwa utaratibu ule.
Sio kwa utaratibu ule.
sikiliza nikwambie.
Protocol zinafuatwa.
Sawa. Wakati msemaji wa kile kikao au katibu mtendaji wa kikao anamkaribisha mwenyekiti.
Mwenyekiti wa kikao.
Mwenyekiti wa kikao ana namna yeye mwenyewe anaweza akaamua. Labda akaona akidi haijatimia, umeona? Akaona itifaki hazijafuatwa, lakini pia amepata jambo lake la dharura.
Itifaki hazijafuatwa.
Umeona?
Of course. Yeah.
Yani mimi mwenyekiti nimekuja kwenye kikao, nakaribishwa. Sasa ndugu wajumbe, tunamkaribisha mwenyekiti wa kikao hiki aweze kutufungulia kikao hiki na kuendelea na ajenda zilizopo. Okay, mwenyekiti anasimama au anaongea amekaa. Asante sana katibu mtendaji, wageni waalikwa, wajumbe na vitu kama hivyo, itifaki imezingatiwa. Kutokana na mambo ambayo yamejitokeza hivi punde wakati niko ndani ya kikao hiki, mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kikao hiki, niseme tu nafungua rasmi kikao hiki, lakini pia nakifunga kikao hiki kutokana na mambo ya dharura ambayo nimeyapata muda si mrefu wakati niko ndani ya kikao. Akishasema amefungua na amefunga kikao, we mjumbe uwe sijui nani, upaswi kuzungumza chochote.
So mamlaka nayo.
Labda uongee ajenda zako zingine. Uniambie Abu, vipi tunaelekea wapi?
Yeah.
Sio kwamba kikao nimeshafunga tena uanze mwenyekiti sasa kabla hujafunga kikao, no.
Alafu unakuja.
Umenielewa? Yes, kwa mtu kama Mangungu mimi binafsi yangu siwezi nikamhukumu moja kwa moja kwa sababu Mangungu asajili mchezaji, Mangungu afanyi chochote kile ambacho ni, yani yeye ni mtu mwenye kauli za mwisho.
Yeah.
Katibu yupo. Sikuna mwenyekiti, lazima katibu awepo.
Of course.
Katibu ni mtu ambaye anashughulika, ni mtendaji, anashughulika na taratibu zote zingine. Ina maana wanamfikishia mwenyekiti. Umeelewa? Lakini mambo ya kupanga kikao anapanga mwenyekiti kwamba tutafanya kikao, tutafanya mkutano mkuu, umeona? Anapanga mwenyekiti, umeona? Lakini taratibu zingine zote hata akisema yeye mwenyekiti anamwagiza katibu kwamba tarehe 22 tunakuwa na kikao. Umeona? Kwa hiyo katibu anajua na ajenda tutaziandaa 1 2 3, umeona? Kwa hiyo katibu anakuwa anajua namna gani kile kikao yeye atakiandaa akiwa kama mtendaji. Kwa kuna vitu vingi ndani ya klabu ya Simba. Mimi Julio namuamini sana kwa hiki ambacho yeye anakisema. Kwa sababu Julio ni mtu wa ndani, umeona? Au nakosea mzee wangu?
Yeah.
Ni kweli.
Kwa sababu kama Julio anaongea kwamba Mangungu sio mtu wa kumhukumu, yuko sahihi.
Upande wa wadhamini.
Hajapewa hela aende kwenye media akazungumze uongo.
Ila mimi nilichokuwa nasemea kwamba yeye Mangungu Tunamhukumu kwa sababu gani? Hawa ambao wanasema wamejificha nyuma yake. Wanajificha nyuma yake kwa sababu kwa nini asiwatoe? Wao wanajificha nyuma yake kwa sababu yeye anataka, unaona?
Anahofia nafasi yake na yeye.
Kwa sababu yeye wako nyuma yake na anajua hawa wako nyuma yangu na wanafanya vitu ambavyo vitaniangusha mimi. Vitu vitaniletea sifa mbaya.
Kwani mwenyekiti wa wanachama ana sauti kwa upande wa bodi ya wakurugenzi?
Kile
Nani?
Mwenyekiti wa wanachama ana sauti mbele ya bodi ya wakurugenzi? Kwa sababu akienda kwenye kikao cha wajumbe anakuwa kama mjumbe.
Of course.
Lazima awe na sauti. Yeye ndo mwenyekiti
Lazima awe, kwa sababu yes ndio mwenyekiti wa
Yeye ndo
wa wanachama.
club.
anazungumzia club yeye.
Yeye anazungumzia klabu.
yeye mwenyekiti.
Simba
Anakuwaje ana sauti? Ukimsikiza hapo kocha Julio inaonyesha kabisa kuna vitu vingi ambavyo anavijua ambavyo hawezi kuvisema na ambavyo vipo pale Simba.
Hawezi kuvisema.
Yaani ukisikia kauli anayosema kwamba kuna watu wako Simba muda mrefu basi na wenyewe watupishe waje watu wengine. Inamaanisha yeye tayari kaishachungulia, kaishaona. Sio kwamba haoni, kwa sababu hata anaposema kwamba Mangungu yuko sahihi, anaamini pia kuna watu wako nyuma yake.
Yeah. Bana, si
Mimi ndicho ninachosema, hao wako nyuma yake.
wakina nani hao?
Yeye si anawajua kwamba hawa wanafanya vitu ambavyo vinakuja kesho na kesho kutwa vitakuja kuniletea shida. Ilitakiwa wale aanze kupambana nao wale mapema. Unaona?
Kwamba walioko nyuma yake ni watu wasiojulikana. Wajulikane haraka Simba iende.
Na anawajua, sio kwamba hawajui.
Anawajua kwamba hawezi kusema, anaficha, labda anaonea aibu.
Bana.
Unaona?
Leo aliyekuwa mwenyekiti wa bodi anamwataki sana mwenyekiti wa wanachama. Kwa sababu pia hatuna yeye aliondolewa kwenye ile nafasi kwa sababu zipi?
Okay.
Yani unaona kabisa kuna mambo mengi yanaendelea kwenye unafiki ni mwingi.
So unafiki nao ni mbaya sana kwenye nani, kwenye taasisi.
Yani aliyekuwa mwenyekiti wa bodi anamwataki mwenyekiti wa wanachama kwa sababu gani?
Matola kama bado anamtaka, sio mpeleke Simba Queen, kuna under 20, kuna under nani kule.
Kwa huko ndo level zake.
Sio level zake, aende kule.
Yani akakae kule kwa muda huo ili tuone hii Simba inaendaje. Maana sisi sasa hivi tunachotaka ni kuiamsha Simba hii iliyopo sasa hivi.
Yeah.
Sasa huwezi kuamsha Simba kwa ukoko ule ule uliokuwepo.
Watu waondoke.
Waondoke, tuanze Simba mpya. Unaona?
Okay. La, kama sio hivi basi mtateseka sana.
Mimi nililosikia tena amani kwamba tuhamasishane kabisa wanachama. Simba ikicheza tusiende uwanjani, basi tuwaachie.
Kwa sababu mmechoka haya mateso.
Tumechoka.
Mnatamani na nyie furaha.
Je, uvumilivu utakuwepo?
Uvumilivu utakuwepo.
Yaani kutokwenda uwanjani. Imagine Yanga na Simba, Simba wasiende uwanjani. Uvumilivu utakuwepo? Simba na Yanga.
Hapo sasa.
Hapo sasa viongozi wataenda kushangilia.
Sasa ndio viongozi sasa ndio wanatakiwa kujipanga.
Ndio viongozi waende wakashangilie.
Kwa sababu nyewe kama mashabiki mmechoka. Huu uongozi jinsi unavyoendesha.
Ndio uongozi sasa uende ukashangilie wao.
Kocha mmoja miaka 9, makocha 9 wote wamepita, yeye yumo.
Yeye yupo.
Yeye yuko tu.
Na yeye mwenyewe atakiwa ajiongeze sasa.
Hata ajiongeze.
Ifike wakati yani hapana abu, yani ifike wakati mi kuna muda nilikuwa na msemo kwamba nimeshacheza daraja la 4, imeshafika kikomo.
Sema watu wakikuchoka bana.
Nimeshacheza la 3, nimefika kikomo, sitaki kurudi. Nishacheza daraja la pili na mimi kikomo, nisirudi, nicheze juu. Kwa nini wewe ung'ang'ania hapo hapo? Wewe kwa maana wewe utakuwa uamini sasa kwa level uliyosoma wewe utakuwa ujiamini.
Hutaki changamoto.
Utaki changamoto, toka nenda Lipuli, nenda wapi, fundisha.
Toka maana mpira ni kama kijana, mpira ni kama maisha ya kijana ambaye kashafikisha umri wa miaka 18.
Fundisha.
Ustahili kukaa nyumbani, toka.
Usitaki kukaa nyumbani, toka.
Nenda kaangalie changamoto.
Kaangalia changamoto nyingine ili watu.
Alafu ni mzunguko. Unaweza ukaenda Lipuli, ukaenda Namungo, ukaenda ukarudi,
Alijaribu lakini jamani.
Alijaribu na alifanya vizuri, aliweza.
na vitu vinatokea. Inabidi uache, ukubali kwamba hapa kweli wamenishinda. Wanaomshinda ni wale wanaompiga vita. Unaona? Wamemshinda akili. Kwa hiyo inatakiwa aachie tu awape wengine. Kwa sababu yeye alikuwa na uwezo wa kupambana nao, maana yeye ndio mwenyekiti. Yeye ndiye kiongozi mkuu pale. Apambane na wale watu mamluki wa pembeni pembeni wale waone. Lakini kama ameshindwa kuwaona, basi yeye kashindwa.
Huko kwa huku Mwanza malalamiko yenu yanafikishwaje? Makao makuu kwa mfano vikao ambavyo mnavifanya, maoni yenu yanafikishwaje kule ambako mnataka afike, kwa sababu nyie tawi lilosajiliwa na mnachangia club kwa asilimia kubwa.
Ndio. Ndio.
Safari za afisa habari akija huku nadhani tawi la kwanza la Simba ni nyie hapo.
Ndio. Igoma ya.
Igoma.
Sawa sawa.
Malalamiko yenu kama haya yanafikishwaje? Wenzao wanakaa mikutano, wakizingua kidogo kachukuliwa, nyie mnafanyaje malalamiko kufika huko juu?
Kwenye uongozi.
Kwa mfano jana yangefikaje?
Sana.
Au mnakaa tu mkishamaliza mnalalamika, baada ya hapo tukalale tuamke?
Yanaishia hapo hapo.
Sema maisha mnaoishi sasa hivi mashabiki wa Simba ni magumu sana. Maisha ambayo mnaishi sasa hivi ni maisha magumu sana. Kama ni mikutano tu mnafanya nyewe wenyewe kujifurahisha na kuweka hamasa, kwa sababu lengo la mkutano ni mamlaka zifahamu kwamba bana, hivi sasa tulipofikia sisi kama mashabiki tunaweka hii klabu ni hali ni ngumu sana.
Ndio.
Hebu angalieni namna ambavyo uwezekano utakapokuwa. Hii pia sinawavunja moyo hata kwenda kuisa.
Sasa hiyo pia unajua ni mipango inatakiwa kutoka ngazi kule juu kwamba jamani, mnapokaa vikao taarifa zenu tuzipate hivi na hivi na hivi kwa system hii.
Na hiyo system hamjapewa.
Unaona? Lakini hiyo system hatujapewa. Unaona? Kwa hiyo inakuwa ni kazi. Wao ndio wanatakiwa tuongoze tufanyeje ili tuweze kuwasiliana na wao. Sasa wao kama wamekata mawasiliano hapo katikati, sisi tunabaki huku tu kama
Mzee anasema ni mwaka wa 5 sasa anapambania kuwa mwanachama wa klabu ya Simba na bado hajapata.
Na bado hajapata. Yaani kwenye miaka ambayo ameingia mzee Mangungu madarakani hajasajili mwanachama wa aina yoyote.
hajasajili
Hawajasajiliwa wanachama. Wewe imagine Simba ina mashabiki tuseme milioni.
Sasa
Lakini unakuta wanachama ni 50,000.
eti unaona?
Yaani huoni kama hapo kuwa kuna changamoto iliyo.
Huo ukomo walioweka
sasa
Yaani kwa nini uweke ukomo wa wanachama?
wewe ukomo wa nini?
akiwaweka mkao wengi mtakuwa na nguvu ya kumtoa.
Hamna.
Yaani hilo ndio
Yaani
Yaani akiwaweka ya kuja kuishika.
hilo ndio nani?
ndio hao wanachama. Leo tunazungumza Ali, si ndio? Ali mwanachama wake mmoja nilikuwa nafuatilia analipa gharama kubwa sana kwa mwaka.
Of course, yeah.
Yaani tuchukulie mfano analipa sei 200,000 300,000 kwa mwaka. Wana wanachama wangapi? Yaani unakuta klabu tu yenyewe
Klabu yenye wanachama wengi, klabu yenye wanachama wengi Afrika, Ahli.
Ali na inaweza kujiendesha kupitia wanachama wake, sio kutegemea
Ndio watu
Wanachama
wadhamini tena.
tunakaa tunasema kwamba Waarabu wanafukuza makocha. Hapana, ni demand ya mashabiki.
Hapana, ya mashabiki na wanachama waliopo.
Ndio maana nakwambia sasa hivi Simba ingekuwa na wanachama wengi wenye nguvu, hawa wanachama tunaozungumza nao ungekuwa na wanachama wengi wenye nguvu, ungekuwa na sauti kwamba bana, si leo wanayanga wanaweza kumtoa Engineer Hersi akizingua, na analifahamu hilo, hata aking'ang'ania madaraka vipi.
ndio sana, ndio
Leo wanayanga wana sauti ya kusema kwamba tusiende uwanjani kwa sababu ya uongozi unafanya hivi na hivi.
ndio, hakuna.
Wana Simba hawana hiyo sauti kama leo hiyo
Yaani ili hiyo sauti iweze kuwepo tena, waanze sasa hivi.
sasa unaanzaje na katiba inakubana?
Yaani acha swala la katiba bana, sisi tumesusa kama wewe unavyosema kwamba hatuna imani na uongozi. Uongozi uondoke, tuchague uongozi mwingine. Hatuendi uwanjani. Si hivyo tu.
Sasa kwa sasa hivi pia kutosema kutokwenda uwanjani pia sio effect ya uongozi. Kwa sababu sasa hivi kuna wadhamini ambao wana ni gate collection. Mashabiki wa Simba wana mchango mdogo sana kwenye klabu yao kwenye issue ya gate collection na hizi ada za wanachama. Kama mtu anaweza kusaini dili ya jezi bilioni 20 na huwezi kumtishia na anaweza, huwezi kumtishia na buktano yako kwenda kutazama hiyo game. Sawa, kikubwa ni hiyo nguvu ya mashabiki kuweza kuhamasisha wachezaji. Lakini gate collection sasa hivi angalia idadi ya mashabiki wa Simba walioingia kwenye game ya Azam. Wanataka kuniambia ndio wanaendesha ile club, zile fedha zinalipa.
Wachache sana. Wachache sana.
Sasa hivi wanawadhamini ambao wanatoa fedha, ndio maana kama wanachama wa Simba wangekuwa wengi, nguvu yao ingekuwa kubwa.
Yaani unapokuwa kiongozi, yaani kiongozi sio amri, ila kiongozi ni busara.
Ni kweli.
Yaani kuna muda lazima ukiona maji basi ameshakufikia huku kwenye kichwa huku, yatue.
Unaona? Ya tu.
Bana mimi sasa hivi kwa jinsi hali ilivyo nimeamua bana iwe hivi.
Hali ilivyo.
Kama mimi naamua kukaa pembeni kuachia watu wengine waweze kufanya kitu.
Siku hiyo nimewapa mfano mmoja wa Rais Mwinyi. Mwinyi alikuwa waziri wa elimu.
Ndio.
Idara ilifanya vibaya, akarudisha mafaili yake kwa rais, bwana hapa naona basi. Unaona? Akarudi akakaa. Kipindi anakuja kugombea urais, kuna mtu alimuuliza, je, angesubiri akatumbuliwa?
Hakuna. Hali ingekuwa ngumu.
Kwa nini basi kila siku wanataka kukaa watu hao hao? Una maana watu wengine wa kuongoza hamna? Sasa inakuwa kama klabu ya wauni, klabu.